Presenter wa zamu Vivian Corazon ambaye yeye alipata nafasi ya kuwauliza na kuwazungumza wachezaji wenzake. Aisha Mnunka ambaye amejielezea vizuri namna gani ambavyo wamejiandaa kuhakikisha wanafanya vizuri mchezo wa kesho na kutawaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Lakini pia hivyo hivyo kwa Eliza ambaye naye ameeleza na baadhi ya matukio ambayo wamepitia msimu huu hadi kufanikisha zoezi hilo la sisi kuwa mabingwa. Na mchezo ambao umeshika hatima hiyo ni mchezo wa kesho, tutakuwa ugenini katika uwanja huu wa KMC Complex hapa ambapo leo timu yetu inafanya mazoezi ya mwisho, na malengo makubwa ni kuhakikisha tunapata pointi 3 na kutawaza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu. Na sasa tuzungumze na senior player lakini pia ni kapteni wa Simba Queens kwa hivi sasa, walau yeye kwa uchache atupitishe namna gani ambavyo wamejiandaa wachezaji wote, lakini pia kwako tuanzie. Tangu tulivyocheza mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Queens tumewafunga mabao 2-1 kwao. Hii leo tumekuja katika uwanja wa mazoezi kujitayarisha kuelekea siku hiyo ya mchezo. Kwenu wachezaji, maandalizi yakoje? Mpo katika hali gani? Morali kuelekea mchezo huo wa kesho?
First ndaanza na mimi. Kwanza tunamshukuru Mungu because the journey has not been easy. And again, kwa team as a whole, we are preparing vizuri. Then after, to be a big team, you have to beat a big club, okay? So after the mechi ya JKT, players walikuwa na morale. The team as a whole ilikuwa na morale. So again, ukiangalia the energy that people have today, because going to the match tomorrow, ni moral kubwa sana because kila mtu anajua hatima yetu yenye iko kwa mechi ya kesho. We have to win. We continue with our philosophy as a team, kila mechi finali and to make sure point tatu muhimu.
Tutakuja kama ambavyo tulikuja kucheza mechi ya kwanza au mechi iliyopita, au kesho tutakuja kwa staili kwamba tunaenda kumalizia na kuwa mabingwa this season?
I think the mentality is still the same. If we change mentality, any other thing can happen. This is football. But ubingwa still iko, we are not yet champions. We are still in the journey. So to be a champion, again, you have to win your all matches. So we'll just come, do our best as we always do to make sure we take the 3 points. It will not be an easy match, of course. It's hard. Tausi have beaten a big club, and of course they will like, ama they will love to beat also Simba. So it's not going to be an easy match to us, but as our philosophy goes, points tatu muhimu.
Swala la msingi zaidi msimu huu kwako au kwa timu ulikuwaje tangu tumeanza hadi hivi sasa tunakwenda kumalizia?
Haijakuwa rahisi na pia haijakuwa ngumu. As long as you jitegemei, it is a team, it is a collective responsibility. So as long as there's team, anything is possible. So maana huyu akikuwa chini, the other person atamuinua, ama huyu akifanya makosa, another person atarekebisha. So I guess with teamwork and the love that we have in the team has brought us this success.
What's the key for kwa msimu huu hadi kufikia hiki ambacho tumekipata?
The key was just simple. We pray together, we love each other, and we support each other. That's all.
Tumestahili kupata hiki ambacho tumepata this season?
Actually, we've deserved it because we've worked for it. It does not come in a platter. Imekuja kwa sababu we deserve. It has come with merit.
Thank you, madam.
You're welcome.
And I wish you all the best.
Thank you.